Nikafika kule kwa kwenda kuongea na Tundu Lissu huko ndani akaletwa, amesindikizwa na askari magereza. Mimi yani tuko sehemu kama hii, yani kama hapa kuna kameza kama hivi na huko kuna kama kimeza and then kuna nafasi kama hivi hapa juu kuna partition ya kioo, kuna simu kwa namna hiyo. Kwa hiyo hata kusalimiana mimi na Lissu tumesalimiana, ameweka mkono wake kwenye kioo huku na mimi nimeweka hivi hivi, yani ile kwamba kushow love na thank you for coming. You can feel Samahani kama unaweza ukahisi ni namna gani kama mwanadamu. Yes, wewe ni wakili, ni professional, right? Lakini yani unaonana na mteja wako Tundu Lissu, yani mnasalimiana hivi kwenye kioo, mnawekeana hivi kwamba we are strong. Magereza, maaskari magereza wamekaa hapo, anamlinda Lissu hapo kwenye mpira inaitwa kuna ni unaye man to man. Mimi niko huku na askari magereza. Yaani kama njia mbadala sasa, maana lazima tuwe creative. Maisha ni maisha, mazingira tulionayo ndio hayo. Kwa ilibidi tuanze kuzungumza Kiingereza. Yaani nawasiliana na mteja wangu, nalazimika kuwasiliana na mteja wangu kwa Kiingereza kwa sababu nimenyimwa haki ya kuwasiliana naye kwa faragha. Hatuna ugomvi na askari magereza, lakini huwezi kukataa kwamba bosi wao ndio huyo Bashungwa, waziri wa mambo ya ndani, anasimamia polisi waliomkamata Lissu Mbinga na kumsafisha usiku siku bila kumpa nafasi ya kuonana na wakili wake. Huyo waziri anayesimamia ndio huyo huyo ambaye mwisho wa siku anasimamia na magereza. Kwa pamoja na kwamba hatuna ugomvi na magereza, lakini waliotunga kanuni kwamba wakili anapowasiliana na mteja wake awe within eyesight, wao anaona ili asimpe labda nini au nini, lakini out of earshot.